Mtita TV, JR Mtita TV, JR Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Sports Info, zile stori za kisoka ndicho kitu ambacho nakuletea hapa, na kikubwa zaidi kwenye update mbalimbali hivi sasa tunaona tetesi kubwa ya usajili ndani ya klabu ya Young Africans, mojawapo imekuwa kimuhusisha Clatous Chota Chama kutoka pale kwa wanalunyasi Simba Sports Club, ikisemekana kwamba mkataba wake unaenda kuisha mwishoni mwa msimu huu na bado hajakaa chini kuongeza mkataba na uongozi wa klabu hiyo ambayo anachezea sasa Simba Sports Club, na ikihusishwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhitaji huduma yake. Imekuwa tetesi katika misimu kadhaa ambayo anachezea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kila dirisha la usajili linapokaribia anahusishwa na wananchi wa Jangwani, lakini baada ya dirisha la usajili kufungwa jina lake linakuwa halijasajiliwa na wananchi wa Jangwani. Kwa hiyo inaonekana kama ni tetesi ya kawaida sana hivi sasa. Lakini kupitia Insta Live ya kwake mchambuzi kutoka Wasafi FM, nikimaanisha Hans Rafael, yeye ameliongelea kwa kina sana siku hii ya leo kuhusu sakata la tetesi hiyo ya Chama kuhitajika na wananchi wa Jangwani Young Africans na kwa nini wanamhitaji Chama. Ameelezea vizuri sana kwa wafuasi wake kupitia live hiyo ambayo alikuwa ameingia kupitia mtandao wake, page yake ya Instagram, akielezea Chama kuhitajika na Young Africans na sababu ni zipi za kufanya Chama kuhitajika na Young Africans, na kuna ukweli wa tetesi hiyo, kwa sababu kwa misimu kadhaa kama nilivyokuambia amekuwa akihusishwa katika madirisha ya usajili kwenda Young Africans, na tunafahamu Simba Sports Club na Young Africans ni watani wa jadi. Sasa huyu hapa Hans Rafael, kabla ya kumsogeza, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani, Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Hebu tumsikilize Hans Rafael kile ambacho anakielezea kuhusu tetesi hii.
Kama nilivyoahidi kwamba tukifika watu 500 live tunaanza na story ya Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. By the way, Clatous Chota Chama anamaliza mkataba wake na Simba na mkataba wake umebaki na almost mwezi mmoja. Baada ya hapo atakuwa ni mchezaji huru, free agent. Na kimsingi kumekuwepo na baadhi ya vilabu kutoka nje ya Tanzania ambavyo vimekuwa vinamhitaji, lakini pia vilabu vya hapa nchini, na vilabu vya hapa nchini ni viwili. Kuna Yanga, lakini pia EF nao walionyesha nia ya kutaka kumsaini, inamaanisha Singida Black Stars. Unaweza ukawaita EF pia nao walionyesha nia ya kutaka kumsaini. Singida Black Stars wako na bajeti nzuri sana na wanaweza kuafford kumsajili mchezaji yoyote, lakini kimsingi Yanga ni moja kati ya timu ambayo imekuwa inamtaka kwa muda mrefu, na ilibaki kidogo last season Chama sign Yanga. Yeah, ilibaki kidogo sana. Ninavyozungumza ilibaki kidogo, ni kidogo kweli. So this time wananchi wamerudi, wanamtaka Chama. Verbal agreement already done, kila kitu kiko sawa. Baina ya Chama na Yanga kila kitu kiko sawa, lakini kwa sasa hawezi kutia wino Yanga kwa sababu bado ana mkataba na Simba, ni almost mwezi mmoja. Kwa hiyo kinachosubiriwa ni mkataba wake wa mwezi mmoja utamatike na Simba, and then Chama possibly atajoin Dar es Salaam Young Africans. Mnajua sijawahi kuwadanganya, mnajua kabisa sijawahi kuwadanganya. Time will tell. Mimi ndo mchambuzi wa kwanza Tanzania kuripoti habari ya Aziz Ki kwamba atajiunga na Yanga. Ilikuwa ni Februari. Aziz Ki akaja kujoin mwezi wa 7. Mimi ndo mchambuzi wa kwanza Tanzania kuripoti habari ya Kouassi Attohoula Yao kwamba atajiunga na Yanga. Mimi ndo mchambuzi wa kwanza kuripoti habari ya Kramo Aubin kwamba atajiunga na Simba, au sio? So I know what I'm talking about. Ya, najua nazungumza nini. Time will tell. Time will tell. Kwa nini Yanga wanamtaka Chama? Nimekuwa naona guys, watu wamekuwa na maoni mengi sana, watu wanajaribu kuhoji kwamba Yanga hivi na hivi, Chama sijui umri umeenda and stuff like that.
Guys, Chama, I mean Yanga wako serious, wanataka kufanya vizuri zaidi kimataifa. Na huwezi kufanya vizuri kimataifa pasipokuwa na depth, upana wa kikosi. Ukijaribu kutazama opponent ambao Yanga wamekuwa wanacheza nao kwenye hatua za mtoano, kwa mfano kama quarter final na Mamelodi. Nenda katazama kikosi cha Mamelodi kilichocheza hapa Tanzania, afu katazama kikosi cha Mamelodi kilichocheza kule away, inamaanisha kule Afrika Kusini. Utagundua kwamba kuna mabadiliko makubwa sana guys. Lakini nenda katazame kikosi cha Al Ahly kilichocheza hapa, Yanga na Al Ahly mechi inaisha 1-1, afu katazame kikosi cha Al Ahly dhidi ya Yanga away, utabaini na utagundua kwamba kulikuwa kuna mabadiliko makubwa. Is a big fish, our big fish, namaanisha wa majiant wa Afrika wana huo upana wa kikosi. Yani unaweza ukajiandaa kuwakabili wachezaji fulani afu ukashangaa kuna mabadiliko ya wachezaji watano, yani ambao hujawategemea ndio unawakuta. Ndivyo watu wanavyoharibu plani za timu pinzani. Kwa hiyo unajiandaa na Mamelodi hii, unakwenda kukutana na Mamelodi nyingine, unafungwa. Ndicho kitu ambacho da Yanga wanataka kufanya sasa hivi, kwamba wawe na upana wa kikosi, wawe na upana wa kikosi kwamba leo atacheza Pacome, atacheza Azizi, kesho atacheza Chama, atacheza Azizi, kesho kutwa atacheza Max Pacome. You know, una rotate, una rotate. Ndiyo nia hiyo kubwa sana ya Yanga. Upana wa kikosi muhimu sana. Na tuliona jinsi ambavyo Yanga walisuffer baada ya kumkosa Pacome kwenye mechi na Mamelodi. What if angekuwa na Chama, ingekuwaje? So guys, iko hivyo. Najua mlikuwa mnasubiri sana kusikia issue ya Chama na Yanga, Chota Chama. So guys, nimezungumzia swala la Chama. Maoni yako ni yapi kwenye issue ya Chama? Kama na chochote unataka kuuliza basi niambie guys, afu mimi nitajibu kwa sababu nina muda wa kujibu.
Yes, huyo ni Hans Rafael anaelezea kiundani zaidi na ametoa sababu kwa nini Young Africans wanamhitaji kiungo huyo wa Simba Sports Club, kiungo mshambuliaji fundi kabisa Clatous Chota Chama, raia wa Zambia ambaye amehudumu ndani ya Simba kwa misimu kadhaa na kuwa na mafanikio kibao. Kuna msimu ambao alienda RS Berkane, lakini aliporejea ndani ya kikosi cha Simba Sports Club performance yake iliendelea kuwa vile vile. Chama ni fundi na tunaangalia umri wake na vitu ambavyo anavifanya, bado still mpira na akili ipo ya kutosha sana. Na ameelezea hapo kwamba Chama anahitajika kwa sababu pia ana uzoefu mkubwa katika mashindano haya ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo ndio imekuwa ndoto za vilabu vyetu hapa nyumbani kwa hivi sasa, Simba Sports Club pamoja na Young Africans, tukiona kwa msimu huu wamefanya vizuri kwa wote kufika hatua ya robo fainali. Nchi pekee ambayo imeingiza timu mbili kwa pamoja hatua hiyo ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Maoni yako ni yapi kuhusu hiki ambacho amekiongea Hans Rafael na kutoa sababu ya nini Dar es Salaam Young Africans wanamuhitaji Chama, huduma yake ni kwa nini wanahitaji sana ndani ya kikosi chao? Hebu niachie maoni yako kwa kile ambacho amekiongea Hans Rafael, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, iliyotangaza nafasi kwa wahamiaji kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa ambayo inatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa, lakini wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri, hususan katika kidato cha 4 wanafunzi wote wanapata matokeo mazuri ya kujiunga na kidato cha 5. Wanatoa pia elimu ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana, inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.